Wengi wanasema ya kwamba utakuwa mwaka mgumu, lakini kama wewe uko na Kristo, tunasema ya kwamba kwa mambo yote yatawezekana. All things will be possible with God, na hakuna jambo ambalo litakuwa ngumu kwa kila mmoja kama mtasikiza wasia wa Mungu ambao siku ya leo nataka kutuambia na kutuelekeza, na ili tuwe na mwongozo katika maisha yetu. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6, sitasoma kwa sababu naijua. Mlango wa 6 mstari wa 33 unasema hivi: utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni kwanza, na mengine yote mtazidishiwa. Na kwa hivyo nataka tuingie katika kitabu cha Ayubu. Leo mtakuwa wanafunzi wazuri kwa sababu nitaenda bio bio. Najua kwamba vile nitakuwa nikiwaelekeza mtakuwa mkifanya. Kwa hivyo tunaingia kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza na ni mstari wa kwanza na wa pili, alafu kitabu cha Ayubu tena mlango wa kwanza mstari wa 5. Kwa hivyo kuna pahali nitaruka kwa sababu najua mnapajua, na kwa hivyo ninataka tu kuwaelekeza na kuwaambia kwamba katika kitabu cha Ayubu tunajua kwamba kuna mzee ambaye alikuwa mahali pale, na palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Nitafikisha mahali pale alafu nitaruka hadi mstari wa 5. Nasema basi alikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakaza. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka ya kuteketezwa kwa sababu ya wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wanafanya dhambi na kumshukuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote, ni kuonyeshana siku zote za maisha ya huu mzee ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Kuna mambo kadhaa ambayo kama mzazi na kama mwenye boma aliweza kuyatenda, na mambo hayo ndio nataka tuyataje mahali hapa, na ndiposa tunapoanza mwaka mpya, sisi kama wazazi na sisi kama watoto wa wazazi tuwe tukiyatenda mambo haya, kwa sababu mwongozo wetu ni kwamba kwanza tutafute ufalme wa mbinguni kwanza, na mambo mengine yote yatazidishiwa kwetu tukiyatenda katika maneno na katika matendo yetu. Huyu mzee ambaye anaitwa Ayubu, kwa hakika tunajua historia yake, na mara nyingi tumekuwa tukisoma kitabu hiki cha Ayubu tukijua kwamba alipitia mateso mengi, lakini mahali hapa kabla shetani hajaingilia mambo yake, tunataka kujua kwamba alikuwa mtu wa aina gani. Tunataka kujua kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Ayubu alikuwa mtu aina gani, na ndiposa hata kama ni sisi wenyeji, sisi Sisi ambao tuko wakati huu tuwe na mfano wa tutafanya kama vile Ayubu alivyofanya siku hizo za zamani. Ayubu tunaambiwa kwamba alikuwa mkamilifu, alikuwa mkamilifu na mwelekevu, na ni mmoja aliye ambaye alimcha Mungu na kuepukana na uovu. Mara nyingi sisi Wakristo tumekuwa na mipango yetu katika maishani mwetu. Mara nyingi tunaweka priorities, mambo ambayo tutakayoyafanya kama mwaka ujao ni nini nitakayoyafanya, kama mwaka wa 2024 ni nini nilikuwa nimepanga nitayafanya, na je, niliyafanya? Na je, kwa nini sikuyafanya? Mambo haya mara nyingi tunaangazia mambo yetu ya kibinafsi. Nitasomesha watoto, nitajenga nyumba, nitanunua ng'ombe, nitaenda ng'ambo, nitafanya hivi na hivi. Lakini unakuta ya kwamba mara nyingi hatumuweki Mungu wetu mbele, na ndiposa siku ya leo nataka kuwaambia ya kwamba lazima tuweke ufalme wa mbinguni mbele. Palikuwa na wafalme wengi hapo mwanzo. Ukienda katika kitabu cha Wafalme, hasa Wafalme wa Pili, utakuta kuna wafalme ambao walikuwa wanaongoza nchi ya Israeli na nchi zingine. Wale ambao walianza kumcha Mungu, hasa wale ambao walikuja na mambo ya kubomoa, kwa sababu mara nyingi Wanaisraeli walianguka katika mtego wa shetani, wakaabudu sanamu, wakaabudu miungu mingine. Mara nyingi wale walikuja na wakafanya kadri ya mapenzi ya Mungu, kubomoa madhabahu ya shetani, kubomoa madhabahu ya miungu mingine na kuwarudisha wananchi ama watu wa Israeli, watoto wa Israeli katika njia za Bwana. Utakuta huyo mfalme mara nyingi aliishi kuongoza nchi ya Israeli kwa muda mrefu kuliko wengine. Kuna wengi walikuja na wakabomoa madhabahu yale ambayo shetani alikuwa tayari ameweka, kwa sababu wengi walisahau kwamba Mungu ambaye aliwatoa katika nchi ya Misri na kuelekeza Kanaani, wakasahau na huyo Mungu. Na hata njiani tuliona kwamba hata wakati Musa alipoenda milimani, walisahau kwamba Mungu ambaye aliwapigania kutoka Misri na wakawa njiani. Wakati walipokosa Musa kwa muda mfupi, walianza kuabudu miungu, hasa miungu ya ng'ombe. Walianza kuabudu miungu ya ng'ombe. Lakini unakuta ya kwamba wakati waliabudu Mungu miungu ya ng'ombe, walipata shida nyingi sana, kwa sababu mara ile magonjwa iliingia, kifo nacho kiliingia mahali pale, amani hata nayo ilikosa mahali pale, hata na furaha ndani ya mioyo yao ilikosa, na waliweza hata kupata na njaa na kiu, na mara nyingi walienda wakilalamikia Mungu, kwa nini leo hatukuli nyama? Kwa nini leo hatukuli ng'ombe? Hatukuli mikate? Mambo haya yalikuja kwa sababu Mungu alikuwa tayari amewaondokea. Kwa hivyo nataka kuambia ndugu zangu ya kwamba lazima wakati tunapoanza mwaka wa 2025, wacha tuanze na Mungu na tuwe wakamilifu na waelekevu na tujiepushe na mambo ambayo ni maovu, hadi wakati kama vile tunaona kwamba shetani anaenda kumfitini mtu ambaye anaitwa Ayubu kwa Mungu mbele za Mungu, kumwambia kwamba ni kwa sababu wewe umempa mali nyingi, ni kwa sababu wewe umempa watoto wazuri, ni kwa sababu umempa wasichana wazuri, ni kwa sababu umempa mke mzuri. Lakini si ya kwamba Mungu alikuwa tu anampenda Ayubu. Ayubu alikuwa mtu mnyenyekevu, na tunaambiwa kwamba hapa katika mstari wa 5 ya kwamba hapo kumalizia kwamba ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote, na kwa hivyo ni kwamba alimwabudu Mungu siku zote. Na kwa hivyo mwaka ujao nataka kuwaambia kwamba tuweze kumwabudu Mungu siku zote, na si siku zote bali hata masaa yote, dakika zote na wakati wote, kwa sababu wakati wote ni wa Mungu. Na kwa hivyo nataka kuwauliza ya kwamba wakati tunapoanza mwaka, wacha tuanze na Bwana. Na kwa hivyo siku ya tarehe 1, kama vile mmearifiwa mahali hapa ya kwamba wacheni tuje mahali hapa tuweze kumwabudu na tukaanza safari yetu mwaka huo tukimucha Mungu. Na wakati tutakapomcha Mungu, mambo mengi na maovu yote na shida zote utaona kwamba zinaenda sawa sawa, kwa sababu ukianza na Mungu kama vile anavyokuelekeza katika Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33 inasema hivi, ati tuutafute kwanza ufalme wa Bwana, alafu mengine yote tutazidishiwa. Mambo mengine yote yataja kulingana na vile wewe unamkaribia Bwana. Mara nyingi tunajipa nafasi kufanya mambo yetu, tunatembea mbali, tunafanya kazi zetu kwa wakati mwingi, tunaanza asubuhi na mapema, hata tunasahau kwamba tunastahili kumrudishia Mungu shukrani kwa sababu ya kukuamsha, hata kwa sababu ya kutembea tu. Unaweza kuamka ukakuta mguu wako ulikwama kutembea, ama hata mkono wako ukakataa kuchukua kitu, hata macho yako yakakataa kuona, hata masikio yako ukakuta kwamba kwa wakati huo hayasikii. Na mambo hayo tumekutana nayo, na wakati huu nataka nawaambia kwamba tusisome mambo ambayo ni mazito kwetu kupitia kwetu, wacha tusome kupitia kwa wengine ambao tumesikia siku moja alikuwa amekufa ganzi. Na kwa nini akakufa ganzi? Na yeye kwa jana alikuwa mzima. Kwa nini mtu akakosa kuona na jana alikuwa anaona? Kwa nini jana mtu alikuwa anatembea lakini leo hatembei? Mambo hayo tuende tukijiuliza maswali mengi, ni kwa nini? Na kwa hivyo wacheni tuanze mwaka na Mungu wetu, na mengine yote tutazidishiwa. Jambo la pili ambalo nataka kulitaja siku ya leo ni ya kwamba tuweze kuwaombea watoto wetu. Kama vile Ayubu anaona kwamba huyu mtoto pengine pale alienda akaguza matunda ya wenyewe na akachukua, ama hata hukujua ya kwamba alimchokoza mtoto mwenzake, ama hata alifanya mambo ambayo kwa hakika wewe hujui. Ni lazima tuombee watoto wetu kila wakati, hasa hao wadogo ambao hawajijui, kwa sababu tusipofanya hivyo tutakuta kwamba tunaingia katika mtego wa shetani. Wewe umetakazwa, wewe ni mzuri, wewe unatembea vyema na bwana yako, lakini je, mtoto wako unamjua anafanya nini huko na huko? Unajua anafanya nini wakati hamko pamoja? Mambo haya lazima tuyatekeleze, na kwa hivyo lazima tuwaombee watoto wetu na kutoa sadaka ya kuteketezwa, kama vile tunaambiwa hapa katika mstari wa 5 ya kwamba huwa anakusongeza sadaka za kuteketezwa, kwa sababu yeye hajui kama watoto wetu wamemshukuru Bwana, wamemtendea Bwana maovu, wakati sisi hatujui. Mara mingi huwa tunatetea watoto wetu wakati tunaambia kwamba mtoto yako amefanya hivi. Hapana, mtoto yangu afanyagi hivi, hata sijawahi ona. Lakini kwa hakika pengine aliyatenda. Kwa hakika pengine aliyatenda. Na mambo haya lazima yatatukuta. Sisi ni binadamu na sisi tuko na ile udhaifu wa binadamu. Sisi si wakamilifu, hata mimi si mkamilifu, Na kwa hivyo lazima nitafanya mambo ambayo pengine itamshukuru Bwana. Na kwa hivyo tunastahili kwa siku ya leo ambayo tunajifunza mambo haya, tujue ya kwamba tutafute ufalme wa Bwana kwanza, na tumche Mungu siku zote, na tuwe waelekevu, na tuwe watu wanyenyekevu, na tuwe watu ambao tunaepukana na maovu. Mambo haya tukifanya hivyo, mtaona baraka za Mungu zikitufuata. Mtaona Bwana akiwa pamoja na sisi. Utashindwa ni kwa nini watu ambao wako kanisani, watu ambao wanatembea na Bwana, na pengine hata hawana fedha ambazo wengine wetu huko nje wako nazo, lakini unakuta nyumba zao zimesimama vizuri, kuna amani. Kuna amani kati ya bwana na bibi, kuna amani kati ya bwana na watoto na majirani zake. Lakini kwa yeye ambaye hamchi Bwana, unakuta kwamba hata kama wako na mali nyingi, hata kama wako na mambo makubwa, hata kama wamejaliwa na mambo makubwa, unakuta kuna furugu, hakuna amani. Hakuna amani nyumba ile, kwa sababu hakuna kiongozi ambaye anaongoza nyumba ile, kwa sababu amekosa tu kitu kimoja, kumcha Bwana. Bwana kama Bwana wa mtu kama hawezi kumcha Bwana, basi nyumba ile ni kama imeanguka, kwa sababu kama kichwa hakijamtambua Bwana, kama shingo naye haijamtambua Bwana, je, watoto watajuaje kumcha Bwana na hawajaelekezwa kulingana na mapenzi yake Bwana? Na kwa hivyo ombi langu ni kwamba tuweze kumcha Bwana siku zote, masaa yote, dakika zote, na tuweze hata kuwaombea na hata kuwaelekeza watoto wetu kulingana na mapenzi yake Bwana. Hii wokovu, huu wokovu ni wetu sisi na watoto wetu, na kwa hivyo inastahili wewe mzee, wewe bibi, wewe mtoto, nyinyi mwingie katika nyumba ya Bwana na kumcha Bwana siku zote. Na nataka kuwaambia baraka za Mungu na matunda ambayo tulielekezwa ya kwamba kutakuwa na asali, kutakuwa na maziwa, kutakuwa na nyasi mingi. Hayo ambayo tuliambiwa tutapata Kanani, kweli tutayapata. Na Kanani yetu hata kama si hapa ulimwenguni, Kanani yetu ni huko juu mbinguni. Huko tutakuwa mazuri, kwa sababu baada ya tajiri na Lazaro wote baada ya kufa, kuna mmoja alienda akilia na alifurahia hapa. Kuna pasta mmoja, lakini sitamtaja jina, lakini pengine mmekutana naye akiongea akisema, ni matajiri mwezi kukaa viti vya mbele mahali hapa, halafu tena huko juu mkakae viti vya mbele. Mimi sitaomba kwamba ati matajiri waweze kuingia mbinguni. Sisi zote ni matajiri wa Bwana, kwa sababu wewe ni nini hauna? Wewe uko na miguu yote, wewe uko na mikono yote. Kuna mtu ambaye hana macho, kuna mtu ambaye hana mguu, kuna mwingine analia kiatu lakini wewe hana mguu. Wewe uko na miguu yote lakini unalia kiatu. Kuna mwingine hawezi kuandika ama hana nini mikono. Mimi kuna pahali nilikutana na mtu ambaye anajipikia na miguu. Imagine unajipikia na miguu. Miguu hana mikono yote, lakini anajipikia na miguu. Anajipikia na miguu. Kwa hivyo sisi ni matajiri. Ile maua ya kondeni pahali pale, ile utajiri unaona hiyo maua yuko naye, maua kama hii unaosema hii it's a beautiful flower. Wewe umezidisha hayo, na kwa hivyo ustahili kuwa na wasiwasi. Haustahili kuwa na wasiwasi ya kwamba ni nini nitakayokula kesho, ni nini nitakayofaa kesho, ni nini nitakayofanya kesho, ni nini nitakayompa mtoto wangu aweze kuenda kusomesha kesho. Wewe kwanza tafuta ufalme wa Bwana kwanza, alafu mengine yote utazidishiwa. Wasiwasi wako huwezi kuweka uzi moja, yani kanywele kamoja katika kichwa yako. Wasiwasi wako hautaweza kufanya hivyo, ama huu uzi ambaye anautoa namna hii huwezi kuusongeza. Na kwa hivyo wewe umebarikiwa, na wewe umebarikiwa zaidi kwa sababu ya kwanza wewe umemcha Bwana. Wewe unaenda katika Unyenyekevu wa Bwana. Wewe unaenda na wokovu, wewe unaenda na uelekevu, na wewe unaongoza hata watoto wako katika kufanya matendo ambayo yanamfurahisha Bwana. Kulikuwa na wasichana wawili, na sijui kwa nini Biblia mara nyingi huwa anawaweka watu ambao si wana wa Israeli katika vitabu. Katika kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza, kuna wasichana wawili hapo ambao walikuwa wakunga wakati ule walikuwa katika nchi ya Misri, nao hata kama walikuwa wameagizwa kutenda mambo ambayo ni mazuri katika, walikuwa wameagizwa kutenda mambo ambayo ni mabaya katika nchi ya Waisraeli, waliweza kuyatenda yaliyo mazuri. Wasichana hao tunaambiwa walikuwa wakunga, na mara nyingi wakati mfalme wa Misri uliona kwamba wana wa Israeli wamepata nguvu, wanaanza kuongezeka. Unajua, wakati unamcha Mungu unaongezewa kila kitu, watoto unaongezewa, chakula unaongezewa. Kwa hivyo hata afya yenu mnakuwa na afya nzuri, na hata mambo yenu yanakuwa mazuri. Na kwa hivyo hata ufalme wa Misri uliweza kuogopa vile hii watu ambao walikuja wakiwa wachache kama familia moja, na sasa wamekuwa nchi mzima. Na kwa hivyo ikawa ya kwamba mfalme akatoa agizo ya kwamba vijana wote wauawe. Kijana yeyote ambaye atakayezaliwa katika nchi ya Waibrania aweze kuuawa. Lakini kuna hii msichana ambaye anaitwa Pua na mwenzake anaitwa Sipla, Silva. Mmefungua kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza. Wacha nione hii jina kwa sababu matamshi kwangu saa ingine huwa inaleta shida. Nikikwambia useme sakafuni, pengine utaniambia kasafuni. Kitabu ni cha Kutoka mlango wa kwanza na ni mstari wa 15, 15. Kisha mfalme wa Misri akasema na wasalisha Waibrania mmoja jina lake aliitwa Shifra, ni Shifra si Shifra, na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mnapo mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuona na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto wa mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto wa mwanamke na aishi. Hii shida ya watoto child, boy child si ati imeanza saa hii. Najua saa hii ndio tunaweza kuona kwamba kama shida za vijana wavulana yani imeanza saa hii. Hapana, ilianza kitambo kitambo kitambo, miaka mingi sana. Unasikia kwamba wanaume waendelee kukatwa na kutupwa na wasichana waendelee kuishi. Sijui kwa nini ilikuwa hivyo. Lakini wale wasalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Na kwa hivyo ukisoma hapo chini utaona kwamba ni kwa sababu ya wanawake wa Kiebrania si utaona kwamba hapo chini ni kwamba hawa wasichana wawili waliweza kubarikiwa na Mungu kwa sababu ya matendo yao mema.
Basi Mungu akawatenda mema wale wasalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Unasikia? Basi Mungu akawatendea mema wale wasalisha. Kwa hivyo ukitenda mambo mema, hiyo ni mstari wa 20 katika Kutoka. Nilikuwa tena nataka kuguzia tu kwamba ukitenda mambo mema naye Mungu atakutendea mema, akawabariki. Na kwa sababu sasa hata wakati huu tuko na majirani, naomba kwamba tukae na uzuri wa majirani. Yale mambo ambayo wewe hautaki akutendee, please, naomba kwamba hata wewe usimtendee. Tukae na ujirani mwema, na jirani si tu yule ambaye mnakaa karibu naye kwa nyumba ama ule mnakuja naye kwa kanisa moja. La hasha. Nafikiri jirani ni mtu yeyote ambaye utakutana naye, na kwa sababu yeye ni mfano wa Bwana, nataka mkae kama yeye, ukijua kwamba huyu na mimi na Mungu wetu sisi wote tuko pamoja. Na kwa hivyo naomba kwamba mwaka ujao, mwaka ambao tunaanza, tukaanza na ujirani mwema, na katika hali ile ya kuepukana na uovu ni kumtendea jirani mazuri. Na kama vile hawa wasichana walitenda mema kwa wajirani ya Waibrania, ili hali walikuwa wasichana wa Misri, Mungu aliwatendea mema. Mungu aliwatendea mema. Na kwa hivyo naomba kila mtu amtendee jirani yake mema na uepukane na uovu. Ukiona uovu unakuja na njia hii, afadhali uepukane naye. Sasa tutasoma katika kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike ni wa kwanza na ni mlango wa 5. Tuone nalo kitabu hiki cha Wathesalonike kama vile Mtume Paulo alikuwa anawaagiza waweze kukaa wakati ule. Kitabu ni cha Wathesalonike, mlango ni wa kwanza, mlango ni wa kwanza, kifungu ni cha 5, kuanzia hapo 12 hadi 20 na kuanzia hapo 12 hadi 22, mistari 10. Lakini ndugu, tunataka mtambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia nyinyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo, na kwa ajili ya kazi zao iweni na imani nyinyi kwa nyinyi. Hapo ni agizo ambalo tunaagizwa sisi kama kanisa la AIC Jirani. Lazima nyinyi na hasa hata sisi, kwa sababu kanisa letu linaenda na mipangilio, linaenda na ngazi ya kuanzia LCC mpaka baraza kuu. Tunaambiwa ya kwamba tuwatambue wale ambao wanajitaabisha katika kazi ya kutusimamia sisi, na kuna viongozi wengi ambao wanasimamia sisi. Kama Reverend wetu tumkumbuke, kama viongozi wazee tuwakumbuke, kama wamama wa viongozi tuwakumbuke. Kuna walimu wa Sunday school, kuna viongozi wa vikundi mbalimbali. Yeyote ambaye anasimama mbele yako na kuwa yeye anawaongoza, tafadhali tuwakumbuke, na tutawakumbuka na maombi na kwa upendo. Tuwakumbuke katika maombi na katika upendo. Na wakati ule ambapo wanatuonya, tunakubali yale maonyo ambayo wanatupea, wakituongoza katika njia ambazo ni za kumcha Bwana, njia ambazo ni za unyenyekevu na unyenyekevu. Tukifanya hivyo, mwaka ujao tutafaulu kama kanisa. Mstari wa 14, ndugu tuwasihi, waonyeni wale wasiokaa katika kwa utaratibu, watieni moyo walio wadhaifu, watieni nguvu wanyonge, wavumilieni na watu wote. Lazima uwe mvumilivu. Uvumilivu ni matunda ya Roho. Uvumilivu ni tunda la Roho. Na kwa hivyo tunaomba kwamba kati yetu tuna wanyonge, kati yetu tuna ambao hawana nguvu katika hii safari ya kwenda mbinguni. Lazima tuwavumilie. Na kwa hivyo hata ukiona mmoja wetu amelegea, unamwendea kwa njia ya upole, si kwenda kumkaribia mahali pale, kumwambia siku hizi wewe umekuwa mbaya, hata siku hizi haukuji kanisani, siku hizi unafanya hivi na hivi, na hali unajua yeye ni mmoja wetu. Mwendeeni kwa upole, ukimvumilia, na halafu muwatie nguvu wale ambao tunaona ni wanyonge. Na ndiposa hii safari ambapo tumeanza isikose hata kondoo mmoja atapotelea njiani. Tafadhali, hii ni mambo ambayo tutakayofanya mwaka ujao, kwa sababu mwaka ujao tumeambiwa kwamba hata siku ya leo tuwe na vikundi, tuwape viongozi mambo na mipangilio ya vile tutawaleta wengi katika kanisa letu, na lazima tutaondoka. Si ati tukue ati mahali hapa ndipo tutakuwa tunasikiliza neno tu sisi na watu wetu, lakini kuna wengi ambao wamelala huko nje ambao wanafanya mambo ambayo si mema mbele za Bwana na wanahitaji kusikia neno la Bwana. Mstari wa 15, angalieni mtu awaye yote asilipishe mwenzie mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema nyinyi kwa nyinyi na kwa watu wote. Unaona, hakuna kulipisha. Kwa hivyo mtu akikutendea jambo mbaya, haustahili unamlipishia kwa mabaya. Mara nyingi tunaambiwa kwamba lazima umtendee mazuri, na ndiposa wakati anaona yale ambayo unamtendea akawa na kaa la moto katika kichwani mwake, akasema, na kweli mimi huyu nilimtendea mabaya, lakini angalia ananitendea mazuri. Kwa hivyo ni kama tunaonywa kwamba tuwapende maadui hata zetu. Adui zetu lazima tuwapende. Sisi wenyewe huwa tunakoseana, lakini wakati tunakoseana tunaomba kwamba usilipishe ama usimfanyie mbaya ule ambaye alikufanyia mabaya. Mstari wa 16, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yake Mungu kwenu katika Yesu Kristo. Tuwe na furaha. Wakati unaingia katika nyumba ukute mke amenuna ama amekasirika, ukimuongelesha hataki kukujibu, ujue kwamba huko hakuna furaha. Na kwa hivyo sisi kama Wakristo, nyumba zetu hazistahili kuwa hakuna furaha. Tunastahili kuwa na furaha siku zote. Tuwe na furaha siku zote, alafu tuombeni, tuwe tukiomba kila wakati, kila saa na kila siku. Alafu jambo lingine ambalo ni nzuri sana ni kwamba tuwe tukishukuru Mungu kwa mambo yote. Shukrani, Mungu huwa anafurahi sana. Wakati tulikuwa na shukrani, nataka kukuambia mambo mengi yenyu yatabadilishwa. Wale walileta shukrani zao, kwa sababu nimewaambia kwamba hapa tunastahili kushukuru kwa mambo yote. Hata afya yako unastahili kuja mbele za Bwana na kumwambia Bwana, naleta sadaka ya shukrani kwa sababu ya afya yangu. Hata kama uligonjeka na wakati huu uko uhai, unastahili kumshukuru Bwana.
Sababu wengi wamelala, wengi nao wamepoteza mengi, wengi wamepoteza hata mali nyingi, lakini bado wanakuja mbele za Bwana na shukrani. Na Mungu huwa anapenda shukrani sana. Na ndiposa akamuuliza, ni wewe tu kati ya watu 10 ambao waliweza kuponywa, ndiposa ukalete shukrani. Nadhani hata huyo hakuwa Myahudi, pengine alikuwa mtu wa nje, kama wale wasichana wawili ambao tumesoma mahali hapa ya kwamba walikuwa wa Misri, wakatenda mambo mazuri mbele za Bwana. Kwa sababu hii ndiyo mapenzi ya Bwana, kuomba na kutoa shukrani. Na mambo haya yatakuwa mema na mema mbele za Bwana. Na wakati Bwana anaona mambo yamekuwa mazuri, kwa nini asituongoze katika kutekeleza jukumu na vision ya AIC Kenya? Tuondokeni tukawaambieni mataifa na mataifa ya kwamba Yesu anaokoa. Na ndiposa wengi wakaweza kuokoka. Si lazima waje mahali hapa, bora Bwana amemtakaza na akakubali Kristo, wacha sasa Bwana aweze kumuongoza, kwa sababu roho wake mara saa hiyo hiyo roho wa Bwana huwa anamuingia na anamsafisha kila jambo. Na kwa hivyo tu ni kumpa maelekezo ambayo yatamuelekeza katika njia ambayo ni nzuri. Akaacha yale aliyokuwa mabaya, akaanza kukua kama mtoto mdogo katika neno, na baadaye atakuwa amekomaa katika neno. Nalo mstari wa 19 unasema, msimsimishe roho, msitweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya na wa kila aina. Kwa hivyo wacheni tuendelee kuweka moto, roho wa Mungu uendelee kuwaka katika kanisa letu. Tusisimishe roho. Na wakati roho moto unataka kuzima, ni kuonyeshana kuni moja haijakuja, na kuni moja iwezi kujiasha peke yake. Ushirika ni lazima. Ushirika tafadhali, vikundi vyote ni lazima. Ushirika ni lazima, kwa sababu ukiwa wewe jitaje kama kuni moja, uweke katika jiko, kusema kweli utazimika. Lakini kama mtakuwa ndugu na dada katika ushirika na katika kanisa letu, tukija katika ushirika, tutaona ya kwamba Roho wa Bwana ataendelea kuwaka na kanisa letu litaendelea kusimama. Mungu wa amani mwenye awatakaze, Mungu wa amani mwenyewe awatakaze kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe, muwe kamili bila lawama, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hadi wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo wakati huo alikuwa anawaambia kwamba wana wa Thesalonike na kwamba na Mungu atukamilishe tuwe wakamilifu, tuwe hatuna lawama. Na wakati tutaki kuwa na lawama ni wakati tunaenda mbele za Bwana na kumuomba toba. Tunaenda mbele za Mungu na toba. Wakati tunaenda kutubu kwa sababu sisi ni wakosefu, siku hiyo Bwana anatuondolea lawama, lawama zote. Na wakati Kristo atakapokuja akakuta kondoo zake ziko tayari kumwalika. Bwana wabariki, Bwana watendee mema. Bwana wa imani akawapa furaha mwaka mpya na amani na hata uzima wa mwili, mwaka ambao tunaanza siku tatu ambazo zinakuja. Mungu awabariki. Na ni katika hayo nataka kumalizia. Naona kwamba hata dakika zimepita. Nilikuwa nafikiri nitatumia tu dakika 45 na kweli zimezidi, mambo yamekuwa mengi, na tuweze kuomba. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tuaje mbele zako adhuhuri ya leo tukikushukuru Jina lako. Mambo ambayo tumeyaweza kuyanena hapa si kutoka kwa moyo wangu, bali yametoka kwa kitabu chako Mungu wetu, kitabu ambacho kimetuongoza kuyatenda ambayo tukaweze kukumcha wewe na kutafuta ufalme wako kwanza, na mambo mengine yote tutazidishiwa Mungu wetu, tukiwapenda majirani wetu, tukiepukana na maovu yote. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.